Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Miaka mitatu iliyopita, wanajeshi wa Urusi waliingia Ukraine kwa lengo la kuilazimisha Kiev kusitisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya jamhuri za Donbas, kuhakikisha usalama wake pamoja na kuondoa utawala uliowezesha ukuaji wa itikadi ya neonazi nchini Ukraine. Kutokana na msaada wa nchi za magharibi kwa Kiev, mzozo huu bado unaendelea kwa muda mrefu na operesheni ya kijeshi ya Urusi imebadilisha mtazamo wa vita vya kisasa kati ya majeshi makubwa mawili, kila moja likiwa na nguvu na udhaifu wake. Hapa basi tunatuama kuangazia matukio ya miaka mitatu iliyopita, tukitafakari maendeleo makubwa katika mstari wa mbele katika vita hivi vya Urusi huko nchini Ukraine. Tunaanzia na kipindi cha Februari hadi Machi mwaka 2022. Operesheni ya kijeshi ya Urusi ilianza alfajiri ya Februari 24 ya mwaka 2022, ambapo wanajeshi wa Urusi waliingia Ukraine kutokea maeneo saba makuu kuelekea Kiev kupitia ukingo wa kulia wa mto Dnipro kuelekea Chernigov, Sumy, Kharkov na kaskazini mwa Jamhuri ya Watu wa Lugansk LPR, na kutoka Crimea kupitia njia mbili, moja kupitia Perekop kuelekea Kherson na bwawa la Kakhovka na nyingine kupitia Chongari kuelekea Melitopol. Vikosi vya kutua vilihusishwa pia. Vikosi vya majini vilishuka kisiwa cha Nyoka katika Bahari Nyeusi na vikosi vya anga vilitua katika uwanja wa ndege wa Gostomel karibu na mji mkuu wa Ukraine wa Kiev. Wakati huo huo, mashambulizi makubwa ya makombora yalilenga malengo yaliyotambuliwa kote Ukraine. Ulinzi wa anga ulidhoofishwa, miundombinu ya mawasiliano ilikatwa, vituo vya amri vilivyohifadhiwa, maghala ya silaha, hifadhi za mafuta pamoja na viwanda vya kusafisha mafuta viliharibiwa. Kombora moja hata lililenga kituo cha simu cha kituo cha Ukraine cha operesheni za habari na kisaikolojia karibu na mji mkuu wa Ukraine wa Kiev. Wanamgambo wa jamhuri za Lugansk na Donetsk ambazo zilikuwa zimepokea kutambuliwa rasmi na Urusi walishiriki kikamilifu katika mapambano hayo. Wanamgambo wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk waliendelea kaskazini wakiteka maeneo sambamba na vikosi vya Urusi, huku vikosi vya Jamhuri ya Watu wa Donetsk vikielekea magharibi kutoka bahari ya Azov hadi Volnovakha wakifanya kazi pamoja na jeshi la Urusi. Kufikia Machi 2 mwaka huo wa 2022, kwa juhudi zao za pamoja, jiji la Mariupol la Ukraine lilikuwa limezingirwa. Hata hivyo, jukumu kuu la wanamgambo wa LPR pamoja na Donetsk lilikuwa ni kupambana na kuangamiza vikosi vya Ukraine katika sehemu iliyokuwa na ngome kali zaidi kwenye mstari wa mgawanyiko. Mstari huu ambao uliotenganisha Jamhuri ya Watu wa Donetsk pamoja na Ukraine tangu mwaka wa 2015, ukianzia katika eneo la Toretsk kupitia Donetsk hadi Ugledar. Kwa ujumla, lengo lilifanikiwa, ambapo uongozi wa Ukraine ulikumbana na ugumu wa kusogeza vikosi vyake isipokuwa tu katika maeneo machache, lakini havikuweza kutoa upinzani mkubwa katika wiki mbili za kwanza za mapigano. Miongoni mwa maeneo ambayo yalitoa upinzani mkali yalikuwa ni eneo la Kharkov. Haijulikani kama kulikuwa na mpango wa kuliteka eneo hilo mwanzoni mwa operesheni hiyo, lakini vikosi vya Urusi viliondoka baada ya mapigano ya barabarani ya muda mfupi. Lakini eneo lingine ni eneo la magharibi mwa Kiev, hasa pembe tatu ya Gostomel, Bucha pamoja na Irpin, nayo yalitoa upinzani katika kipindi hicho. Uongozi wa Urusi haukupanga kuteka mji mkuu wa Ukraine wa Kiev, lakini kundi la Gostomel lilikusudia kuzuia jiji hilo kutoka magharibi kutokana na mashambulizi yasiyoelekezwa ya mizinga ya Ukraine, ambapo raia wengi walipoteza maisha huko Bucha, tukio ambalo baadaye Ukraine ililitaja kuwa ni uhalifu wa kivita uliofanywa na Urusi. Katika eneo hili la Gostomel, kombora la Ukraine liliharibu ndege kubwa zaidi ya mizigo duniani iliyojulikana kama AN 225 Mriya. Kipindi cha Aprili hadi Oktoba mwaka 2022.
Baada ya kushindwa kusonga mbele katika maeneo yote, jeshi la Urusi liligeukia ulinzi katika maeneo mengi. Mapigano makali yalitokea msimu wa machipuko katika jiji la Mariupol ambalo lilikuwa na wanajeshi wa Ukraine wapatao 20,000. Nusu yao walikuwa wa kikosi cha Azov kilicho na mwelekeo wa neonazi ambacho kilidhibiti jiji hilo tangu mwaka 2014. Mapigano hayo yaliharibu kabisa jiji hilo la Mariupol, yakifikia kilele chake katika kuangamizwa kwa ngome yao ya mwisho ambacho ni kiwanda cha chuma cha Azovstal. Kufikia Mei 20 mwaka 2022, wanajeshi hao waliokuwa wamezingirwa walijisalimisha na zaidi ya wanajeshi 2,000 wa Azov walikamatwa. Kutokana na uhaba wa wanajeshi, uongozi wa kijeshi wa Urusi ulilazimika kubadilisha mbinu yake. Sehemu ya mstari wa mbele kaskazini mwa Donetsk ilikabidhiwa kwa kundi la PMC Wagner ambalo ni shirika la kijeshi la kibinafsi lililoongozwa na Evgeny Prigozhin ambaye alianza kuajiri wanajeshi wa kujitolea ikiwa ni pamoja na wafungwa. Kufikia kilele chake, PMC Wagner ilikuwa na wanajeshi wapatao 20,000 na katika msimu wa machipuko na kiangazi wa mwaka 2022 walishambulia maeneo ya Popasnaya, Svetlodarsk pamoja na kituo cha umeme cha Uglegorsk na walishiriki katika mapambano katika maeneo ya Lysychansk pamoja na Severodonetsk. Katika kipindi hiki jeshi la Urusi lilijikuta katika hali ya hatari, kwani Ukraine iliongeza juhudi za uandikishaji wa wanajeshi na idadi ya wanajeshi wa Ukraine iliongezeka sana. Kufikia msimu wa mapuputiko, inakadiriwa kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa mara mbili au tatu zaidi ya jeshi la Urusi, ambapo takriban wanajeshi 500,000 hadi 600,000 dhidi ya wanajeshi 180,000 hadi 200,000 wa Urusi. Hali hii ya uhaba wa wanajeshi ilizuia vikosi vya Urusi kuunda mstari madhubuti wa mbele na ulinzi ulisalia kuwa dhaifu katika maeneo kadhaa hasa kaskazini mwa Kharkov. Mwezi Septemba mwaka huo wa 2022, kikosi cha Ukraine kilizindua operation iliyofanikiwa zaidi kikitumia magari mepesi ya kivita na hata magari ya kawaida kuvuka maeneo ya nyuma ya Urusi bila kushiriki katika mapigano ya moja kwa moja. Kipindi cha Novemba mwaka 2022 hadi Oktoba mwaka 2023. Baada ya kutangaza uhamasishaji wa askari takriban 300,000, Urusi ilidhibiti mstari wa mbele na msimu wa baridi ukawa wa utulivu kiasi. Eneo la pekee la mapambano makali lilibaki kuwa ni eneo la Artemovsk kwa Ukraine likijulikana kama Bakhmut, ambapo mapigano makali yalitokea na likaitwa jina la kichinjio cha Bakhmut. Kufikia Mei mwaka 2023, eneo hili la Artemovsk lilikamatwa na Urusi, lakini ushindi huu ulififia kutokana na mgogoro wa wazi kati ya kiongozi wa kundi la PMC Wagner Evgeny Prigozhin na uongozi wa kijeshi wa Urusi, ambapo Juni mwaka 2023 Prigozhin alifanya uasi uliosababisha kuvunjwa kwa kundi hili la PMC Wagner. Kipindi cha Oktoba mwaka 2023 hadi kufikia Februari ya mwaka huu wa 2025. Mnamo mwaka wa 2023 hadi mwaka 2024 kulikuwa na mageuzi makubwa katika silaha, ambapo matumizi ya droni za FPV, yani first person view, yalienea na kuwa hali ya kawaida. Droni hizi ziliongeza uwezo wa kivita ambazo tayari zilikuwa zikitumiwa kwa ajili ya upelelezi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kijeshi, karibu kila mwanajeshi kwenye mstari wa mbele alikuwa na ufahamu wa hali ya vita kwa kina cha kimkakati ndani ya saa 24 kwa siku, na alikuwa na upatikanaji wa silaha zenye uwezo wa kushambulia kwa usahihi wa hali ya juu ambazo zingekuwa tayari kwa matumizi ndani ya dakika chache. Kama ilivyokuwa kwa bastola katika enzi ya Wild West, droni zilifanya uwanja wa vita kuwa wa haki zaidi, ambapo tenki lenye thamani ya mamia ya maelfu au hata mamilioni ya dola lingeweza kuharibiwa na kifaa cha gharama ya chini ya dola 1,000 kinachoendeshwa kutoka umbali wa kilomita kadhaa. Katika kipindi hichi cha miaka miwili, pande zote mbili ziliongeza matumizi ya droni kwa kiwango kikubwa, na haikuwa tu kwa idadi hadi maelfu ya droni zingeweza kurushwa kwa siku, bali pia kwa ubora wake.
Droni zenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi zinazoruka usiku zikiwa na vifaa vya kuona kwa mionzi ya joto, droni za kuhamasisha mawasiliano, droni mama zinazobeba droni nyepesi hadi mstari wa mbele, droni zinazojiendesha zenyewe na droni zinazoendeshwa kwa nyaya za nyuzi zisizoathirika na vita vya kielektroniki, zote zilikuwepo wakati huu. Katika mazingira haya, wakuu wa jeshi la Urusi walilazimika kutafuta njia bora za kuvunja nguvu za adui. Mapinduzi ya drone yaliyochanganyikana na uwezo wa kijasusi na mawasiliano ya NATO yalifanya iwe vigumu kuvunja mstari wa mbele kwa kina cha kimkakati na hivyo kuzuia operesheni za kusonga mbele na badala yake kupelekea vita vya msimamo thabiti. Jeshi la Urusi lilifanya mashambulizi mengi, mfano shambulio la Januari na Februari mwaka 2023 kwenye mji muhimu wa Ugledar kwa kutumia mbinu za Kisovieti, ambalo shambulio hilo lilishindwa. Lakini vivyo hivyo jaribio la kuvunja ulinzi wa Ukraine karibu na Avdiivka mnamo Oktoba 10 na 11 mwaka 2023 ambalo pia halikufanikiwa. Hii ilikuwa ni mwanzo wa awamu ya nne ya mzozo huu. Kuzingira eneo la Avdiivka kuligeuka kuwa jaribio la muda wa miezi minne sawa na Bakhmut. Jiji hili liliwekwa kwenye mtego wa Urusi kwa pande tatu na njia za usambazaji za Ukraine zilikuwa chini ya udhibiti wa Urusi. Hata hivyo, baada ya shambulio la moja kwa moja, mkakati ulilenga kudhoofisha vikosi vya jiji hilo kwa hatua za polepole, huku mashambulizi yakipunguzwa katika maeneo ya mjini. Bila njia ya kuvunja mstari wa mbele, mnamo Agosti mwaka 2023, vikosi vya Ukraine vilizindua shambulio katika eneo la Kursk la Urusi. Kabla ya hapo, eneo hili lilikuwa kimya. Badala ya ulinzi wa tabaka nyingi, Urusi ilihifadhi ulinzi mwepesi katika mpaka huo. Operesheni hii ilikuwa kama kampeni ya Kharkov ya mwaka 2022, ambapo vikosi vya Ukraine vilivamia eneo hilo kwa kasi, vikitumia magari mepesi na vikitumia pia faida ya mawasiliano na upelelezi kuteka maeneo makubwa na kulazimisha vikosi vya Urusi kuondoka katika machafuko hayo. Hata hivyo, mashambulizi hayo yalikuwa haraka na mji pekee wa maana uliotekwa na vikosi vya Ukraine ulikuwa ni mji wa Sudzha, huku maendeleo kuelekea kituo cha nyuklia cha Kursk yakisimama baada ya siku chache. Kufikia mapema mwezi wa Septemba mwaka 2023, jeshi la Urusi lilifanikiwa kupunguza eneo la Ukraine karibu na Sudzha kwa asilimia 60. Kufuatia hili, hali hiyo haikuwa tena tishio la kimkakati na vita viligeuka kuwa vya msimamo wa muda mrefu. Ikiwa lengo la uongozi wa Ukraine lilikuwa ni kulazimisha Urusi kuelekeza vikosi vyake kutoka Donbas, basi lengo hilo lilishindwa. Sudzha iliendelea kupunguza akiba ndogo ya wanajeshi wa Urusi mwishoni mwa mwaka 2024 na mapema mwaka 2025. Wakati huo huo, huko Donbas, jeshi la Urusi lilitumia kwa ufanisi mbinu zilizotumika huko Avdiivka, likifanya mashambulizi mengi yaliyofanikiwa mwaka 2024. Mkakati ulikuwa rahisi: kuzingira miji, kuchukua udhibiti wa njia za usambazaji, kudhoofisha vikosi vya adui na kuteka mji kwa mapigano madogo iwezekanavyo. Urusi ilitumia droni za kushambulia, hasa droni za Lancet zenye umbali wa hadi kilomita 80 pamoja na mabomu yaliyoongozwa kwa usahihi wa hali ya juu yaliyo na moduli za UPMK, na wakati wa mapigano makali, mamia ya mabomu kama haya yalitumika kwa siku. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 2024, jeshi la Urusi liliteka jiji moja pekee ambalo ni jiji la Avdiivka, lakini katika nusu ya pili ya mwaka 2024 walidhibiti miji saba na takriban makazi 15 ya mjini. Mnamo Septemba mwaka 2024, shambulio la pili dhidi ya Ugledar lilifanyika. Kampeni ya kushambulia ya mwaka 2024 ilifikia kilele chake katika operesheni ya Kurakhove ambayo ilikuwa kubwa zaidi tangu awamu ya mwanzo ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Ni muhimu kuelewa kuwa mashambulizi haya dhidi ya miji mingi katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk hayakuwa lengo la mwisho la jeshi la Urusi. Baada ya kushindwa kuharibu vikosi vya jeshi la Ukraine kwa vita vya harakati, jeshi la Urusi lilihamia kwenye mkakati wa fursa za kimkakati. Wakizingatia idadi yao kubwa ya wanajeshi na nguvu za moto pamoja na udhibiti kamili wa anga, Warusi walishinikiza jeshi la Ukraine kote katika mstari wa mbele wa kilomita 1000 wakitumia kila fursa iliyojitokeza ambapo ulinzi wa Ukraine ulidhoofika.
Mkakati huu uliharibu sana jeshi la Ukraine. Kulingana na vyanzo vya Ukraine, kikosi cha mstari wa mbele sasa kina wanajeshi nusu tu ikilinganisha na vikosi vya Urusi vyenye asilimia 85 hadi 90 ya wanajeshi kamili. Ubora wa wanajeshi wa Ukraine pia umepungua wazi, ambapo uandikishaji mkubwa zaidi wa mwisho ulifanyika mapema mwaka 2023, na tangu wakati huo wanajeshi wengi wa ziada wamechukuliwa kwa nguvu, huku maelfu ya askari wa lazima wakitoroka mstari wa mbele. Hali hii imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na operesheni ya Kursk, ambapo akiba zote mpya na bora zaidi za Ukraine zimepelekwa katika eneo hilo. Kufikia Februari mwaka huu wa 2025, tunaona mapumziko ya kimkakati katika sehemu nyingi za mstari wa mbele. Pande zote mbili zinajiandaa kwa kampeni ya majira ya machipuko na kiangazi. Ingawa hatuna picha kamili, lakini kuna hisia inayoongezeka kuwa Ukraine inaweza kuwa inakabiliwa na matatizo makubwa ya maandalizi. Hivyo basi, licha ya uchovu wa vita, jeshi la Urusi lina nafasi halisi ya kupata mafanikio makubwa ndani ya miezi 6 hadi mwaka mmoja. Hii inaweza kusababisha kuvunjika kwa ulinzi wa Ukraine na pengine kuvunjika kwa mstari wa mbele kwa umbali wa makumi au hata mamia ya kilomita. Bila shaka kampeni hii huenda isitokee kabisa. Majadiliano kati ya Washington na Moscow yanaendelea, ambapo huenda yakaamua hatima ya Ukraine bila vita vya mwisho. Hayo basi ndiyo yanayojiri huko katika vita vya Urusi pamoja na Ukraine, tukiangazia matukio yaliyotokea kuanzia kwa vita hivyo vilivyoanza mnamo Februari ya mwaka 2022 hadi kufikia mwaka huu wa 2025. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na utaendelea basi kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.